Baba, naachilia mtembeo wa kiungu na naacha mguso kwa watu 1, 2, 3, 4, 5.
Oh yes. Yes. Power.
Angalia, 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 angalia. Kamata kule nyuma.
Yes.
Kamata. Na wewe unaitazama kwenye TV, kuna nguvu inakuinua hapo.
Yes.
Kama ile nguvu iliyomponya Masawe kutoka hapa kwenda Moshi, hiyo nguvu ikuinue. Kila mapepo yaliyokuvamia yanatoka, yanatoka, yanatoka.
Oh yes.
Bado kuna mtu mmoja.
Hii ni nguvu. Kanisa, weka mikono yako tu juu. Pokea hiyo nguvu.
Bado kuna mtu mmoja. Touch!
Power. Jesus. Thank you Jesus. Tilia nguvu juu ya ukombozi.
Ina huo mkono.
Yes.
Weka pale unapoumwa. Weka pale unapoumwa. Ukiamini tu utaona mkono wa Mungu.
Amen.
Kama umwi, weka kwenye moyo. Kama umwi una tatizo lolote, weka kwenye moyo. Naye analituma neno lake.
Jesus.
Na kama vile mvua inavyoshuka juu na inashuka chini na saruji na wala hairudi juu, bali inachipuza na kuleta matunda kwake aliyepanda na mavuno kwake avunaye.
Jesus.
Nimelituma hilo neno juu yako.
Oh yes.
Hilo tatizo ambalo limekusumbua kwa miaka, tatizo ambalo madaktari wamesema haiwezekani,
Oh yes. Oh yes.
Yes.
kile ambacho sayansi imesema haiwezekani.
Thank you Jesus.
Yes.
Kama ni tatizo la macho, nafungua macho yako.
Oh yes. Amen.
Kama ni tatizo la miguu kutokutembea, nafungua miguu.
Amen.
Kama ni tatizo la kinywa kutokuongea, nafungua kinywa chako.
Napokea.
Oh yes.
Kama ni tatizo la kichwa kuuma, nafungua. Kama ni tatizo la vitu vinavyotembea kwenye mwili, na kukomboa.
Amen.
Oh yes.
Natuma neno la ukombozi kwenye ukimwi, kisukari, kansa, pressure, matatizo ya migongo na kile kisichowahi kufanyika kibinadamu.
Morikisha.
Oh yes.
Nimefuta kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Amen.
Nasema nimefuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Nasema nimetuma neno, pokea ukombozi katika jina la Yesu.
Amen.
Napokea.
Madaktari amekuambia pingili za mgongo zimeharibika. Nimepewa namba ya watu watatu. Baba ananiambia nikupe pingili ya mgongo mpya sasa hivi hapa ninavyoongea. Kama upo, nilikuwa nadhani ungeshafika mbele kwa haraka. Inama, inama mgongo wako. Baba, asante kwa sababu kwenye store yako kuna spare mpya kwa ajili ya huyu mwanamke. Na mimi nachukua hizi pingili zilizoharibika, ninazitupa kwenye jalala. Kisha nachukua kwenye store ya mbinguni, nachukua pingili mpya na nambandikia katika jina la Yesu Kristo. Kama Mungu alivyoumba, naumba mgongo wako. Na natamka kuanzia sasa umepokea pingili mpya za mgongo katika jina la Yesu Kristo. Fanya zoezi ya kila ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Fanya tu, ndio hiyo hiyo ngoma ndio imetoka hivyo. Niletee karatasi nyeupe moja. Nang'oa hii pingili yote ya migongo. Angalia ninavyoing'oa na nimeibeba hivi. Sasa hii siirudishi kwa nisitwetu kwenye jalala. Hii nawatupia maadui zenu. Yeyote aliyetesa maisha yako mwaka huu adake pingili za mgongo ziharibika katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Asante, nachukua pingili za mgongo mpya namwekea, kisha naziumba na kuziweka kwa upya katika jina la Yesu. Hii inaweza ikaonekana kama mchezo. Hebu weka huo wimbo. Unajua wanaweza wanielewe. Mama, kagua hiyo ngoma imetoka.
Mungu anatenda kwa ukubwa,
Kagua, kagua hiyo ngoma imetoka.
wasomi wanashangaa,
Kagua, usishangae.
madaktari wa dunia wanashangaa, imekuwaje mwenye ukimwi amepona?
Ponywa.
Usikii tena matatizo ya pingili.
Sisikii chochote kwa muda wa miaka kama 5.
Imekutesa kwa muda gani? Bado hujakagua vizuri, kagua. Imekuwaje mwenye pingili za mgongo kaponywa? Piga huo wimbo.
Oh yes.
Nimeponywa baba, nimeponywa, nimeponywa
Mama, kagua, kagua. Kuna watu wanaroga kule nyuma wataki.
Ah.
Usivunjike moyo, inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Weka imani kwa Mungu, inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Inawezekana, inawezekana. Baba yangu.
Umekuwa na tatizo la pingili za mgongo kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 5.
Nini kimetokea leo?
Nimeponywa, ni mzima, sisikii chochote.
Usikii maumivu tena. Nimempa pingili mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unajua Unajua usichokijua, mimi natembea na spare.
Oh yes. Yes.
Natembea na mabaya na mema.
Amen.
Hawataki kunielewa.
Nabii wa Mungu.
Amen.
Nabii wa Mungu. Kisichowezekana kwa Mungu wako kinawezekana.
Yuko wapi anayeongea Simoni?
Oh yes.
Yuko hapa nabii wa Mungu. Kuna ushuhuda hapa. Mungu wako anaweza.
Kuna watu wanaroga huko.
Oh yes.
Nini kimetokea?
Huyu mama ndani ya miezi mitatu alifanyiwa operation. Alikuwa na mimba. Sasa wakati amefanyiwa operation, ametolewa mtoto, kukabaki kama kuna kitu kizito kwenye tumbo. Wakati wa ibada kamuuliza una mimba? Akakataa akasema sina mimba. Kumbe kulikuwa na kitu kizito kimetua. Lakini baada ya kutuma neno amepokea uponyaji. Hey.
Mungu mwenye nguvu tena wa uweza, mwaminifu mtoshelevu.
Nabii wa Mungu, Justina anasema imewezekana leo.
Mama, imewezekana.
Ndiyo, imewezekana.
Nini kimetokea?
Baba, nilifanyia operation mwezi wa 9. Nilifanyia operation, mwanangu akawa amefariki bahati mbaya. Alipofariki bahati mbaya, nikarudi nyumbani. Bahati mbaya tena mtoto nikawa naona tumbo bado kuna uzito tumboni. Kwa hiyo maana ndo leo nikawa nimechukua hatua ya kuja huku. Nashukuru Mungu nimepokea uponyaji.
Niliona kuna kitu kinatembea tumboni.
Ndio baba.
Wakati nimekuuliza wewe ni mjamzito?
Ndio baba.
Uliponikatalia ikabidi nikuache. Wewe ni mjamzito? Ha? Sio mjamzito? Basi nisamehe.
Ndio.
Au nimtabirie kwanza?
Profesa.
Achana mambo ya profesa, tunataka kuingia. Nini kimetokea?
Nimepokea uponyaji.
Nadhani kuna watu wanaroga hapa ndani.
Ai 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 ai. Ah. Ah.
Hicho kitu hakipo tena.
Hakipo tena.
Na tumbo limepungua sasa.
Limekuwa jepesi.
Hey!
Mama, nani kakuponya? Nani kakuponya?
Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Justina Asheli Lwena.
Hii mic haina betri. Unaitwa nani?
Naitwa Justina Asheli Lwena.
Kwa Yesu inawezekana. Justina anasema amepona. Hey, hey. Hapo.
Kibinadamu haiwezekani mambo mengine, ila kwa Mungu inawezekana.
Yesu amekuponya.
Ndio ameniponya.
Unamzungumzaje Yesu madhabahu hii?
Baba, Yesu wa madhabahu ya hapa anatisha.
Anatisha.
Anatisha baba.
Kuna watu wanatambika.
Fire.
Tazamaji wangu, huyu Yesu anaitisha, anataka tishe kwenye maisha yako.
Amen.
Namtuma kwenye familia yako na kwenye afya yako, uponywe katika jina la Yesu.
Amen.
Hey.
Weka imani kwa Mungu, inawezekana. Hata kama unadaiwa kodi ya nyumba, watoto shule
Nimemwekea ulinzi kwa damu ya Yesu.
Oh yes.
Hiyo damu inaenda kuwapiga maadui usiku wa leo, hawatalala.
Amen.
Mtoto wako akufa, mtoto wako aliliwa. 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 Na alikuwa mtoto wa kiume, aliliwa.
Baba, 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 naomba nitabirie baba. Baba.
Na mimi nampa mtoto leo.
Yes sir.
Baba, baba. Baba nisaidie baba.
Nasema na mimi nampa mtoto leo.
Amen.
Nasema na mimi nampa mtoto leo.
Mpe baba.
Baba nisaidie baba.
Yes sir.
Baba nisaidie baba, nimeteseka sana baba. Naomba nisaidie baba, nisaidie. Nisaidie baba.
Kwani mume wako yuko wapi?
Mume wangu yupo nyumbani baba.
Mnaishi naye?
Ndio naishi naye baba.
Mbona sikuoni na mume?
Be?
Mbona sikuoni na mume?
Nilimwambia tuje wote, akaniambia nenda kwanza wewe.
Unaishi naye vizuri tu?
Nimefunga naye ndoa mwaka jana mwezi wa 11.
Na uko naye vizuri tu?
Niko naye vizuri lakini ananichiti kila siku baba.
Si ndio hiyo nasema kwani? Na hiyo ndoa haipo. Hebu inua mkono wako juu namna hii.
Msaidie nabii.
Hivi naongea na watu. Mungu anakusaidia mama leo.
Nabii naomba nisaidie.
Baba, naomba mkumbuke mwanamke huyu.
Ulivyomtendea muujiza, waachilie miujiza mkubwa kwake.
Asante.
Bariki mume wake Baba.
Baba, asante.
Bariki ndoa hii.
Asante Yesu.
Kumbuke mtoto wake ameliwa.
Asante Baba.
Na mimi leo tarehe 17 nimemkabidhi mtoto.
Asante Baba.
Nimemkabidhi mtoto kabla mwakani, kabla majira kama haya.
Asante Baba.
Atakuwa amejifungua mtoto wa ndoto yake, mtoto wa kiume.
Asante Baba.
Imekuwa katika jina la Yesu.
Asante Baba.
Na mtu mmoja na wewe upokee baraka zako kwa msimu kamili.
Amen. Amen. Amen.
Thank you.
Amen.
Mtu mwingine.
Amen.
Aha.
Huyu jamaa ulimtabiria hapa kwamba unamwona anakunywa sana pombe. Sasa huyu mtu alikuwa ameumia mkono miezi 6 sasa. Alilewa na akaanguka, mkono ukawa umeteguka. Toka hapo mkono haunyooki, haukai sawa sawa.
Nini kimetokea?
Baada ya kulituma neno amepokea uponyaji.
Sasa mkono unanyoka. Shusha, nyosha tena. Nini kimetokea?
Hamna kitu.
Umepona.
Nimepona.
Umepona.
Nimepona.
Nani kakuponya?
Yesu.
Yuko Yesu anayeunganisha mifupa.
Amen.
Hii ngoma inachanganya wanasayansi. Na hii ngoma inawachanganya wasomi.
Oh, yes.
Hii ngoma inawezekana kwa Kristo peke yake.
Amen.
Kama ningesikia. Kwa hiyo mifupa iliyokuwa imevunjika imenyoka.
Imepona kabisa.
Imepona kabisa.
Niko vizuri.
Nani kakuponya? Huyu kaponywa mifupa yake.
Yes.
Kaponywa mifupa yake.
Yes.
Kuna mtu anaroga huko.
Haya ya.
Hebu tuambie vituko vya Mungu. Nini kimetokea tena nyingine?
Nabii wa Mungu, nabii wa Mungu.
Bwana, angalia kituko cha Mungu.
Dada huyu.
Yaani kituko cha Mungu inaonekana kama kituko.
Yes.
Alafu kumbe Mwakutasa anapokea mtoto.
Hey.
Makondeko najipenda mimi. Na mwaka 2024 nitawaponya kwa viwango visivyokuwa vya kawaida.
Amen.
Hebu niambie.
Nabii wa Mungu, huyu anaitwa Josephine. Josephine kwanza kwa zigizaga tu aliokukuta nayo. Alisema leo lazima nisikie mshua anaongea nini. Huyu dada alikuja ni kiziwi nabii. Hasikii. Yaani hapa amekuja kusikia baada ya kumwambia pingili za mgongo.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Baada ya kulituma neno nabii, kwa sababu alishakuja na imani na alijitabiria kwamba nabii wa Mungu atavaa nguo nyeupe juu, na ndivyo ulivyokuja.
Ndiye alivyosema akiwa nyumbani.
Hivyo alivyoanza kusema Nguo jeupe kwa juu.
kwamba nabii atavaa nini?
Na sikio langu litakuwa jeupe. Sikio la mkono wa kushoto, wa kulia, wa kushoto ndio lilianza kumuma. Anasema nimeanza kumuma tangu anaanza kujitambua yeye. Sasa ulivyotuma neno, dada ameanza kusikia mapigo.
Masikio yanasikia.
Masikio yanasikia.
Dada Josephine. Josephine.
Naam.
Josephine.
Naam.
Habari yako?
Nzuri.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na sikio la upande wa kushoto.
Nini kimetokea?
Nimesikia japo sio vizuri, ila kwa mbali.
lakini unasikia Hata mtoto akianza kuharisha ujue anakuwa. Sema mimi nakuwa hivi hivi, unajua kuna watu wanaongea hapa kidogo na wewe.
Amen.
Unajua kuna mtu anaroga hapa. Ukiona asiyetembea ameanza kunyanyuka, ameongea, ameanza kuanza ta tata, ujue ndio kwa heri.
Amen.
Masikio yamekusumbua kwa muda gani?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Ulikuwa usikii kabisa.
Upande mmoja nilikuwa sisikii.
Leo unasikia.
Ndio.
Ah?
Nasikia.
Geuka. Geuka. Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Sema mama.
Mama.
Baba.
Baba.
Baby.
Baby.
I love you.
Jesus.
Imekuwaje mnyonge sana kuwa shujaa? Kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Mwanangu umefurahi?
Ndio.
Umefurahi?
Ndio.
Pigeni Bwana makofi. Mtazamaji wangu, Alikuwa ni kiziwi lakini sasa anasikia.
Amen.
Anapotoka nyumbani akasema leo nikimkuta baba akivaa nguo nyeupe juu, masikio yangu yatakuwa meupe.
Amen.
Yamekuwa meupe yajawa, yamekuwa.
Yamekuwa.
Na wewe ya kwako iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Nabii, kuna muujiza mwingine hapa.
Hey!
Wakati ukiwa unatuma neno, huyu mwanamke anasema kichwa chake kilikuwa kizito, lakini anasikia kuna kitu kimechomoka.
Kimechomoka.
Kikamtoka.
Kile kilichokuwa kizito kimemwachia.
Kimemwachia.
Kilichokuwa kizito aliyekuwa amemkalia.
Ndio. Ndio.
Yeyote aliyekukalia leo anakuachia.
Yes.
Mama, nini imetokea?
Kichwa kimekuwa chepesi.
Kimekuwa chepesi.
Ndio.
Sio kizito tena.
Ndio. Na ushuhuda mwingine. Ile baada ya Jumapili ya kuvunja chungu cha kichawi. Mimi kuna mama mkwe wangu na wifi yangu hawanipendi kwa sababu nakuja kwenye maombi na mume wangu. Kwa hiyo mama mkwe ana hali mbaya lakini wamenificha hawajaniambia.
Hey!
Ngoja.
Amen.
Nikuulize. Mama mkwe sasa ana hali mbaya.
Ndio.
Baada ya kuvunja chungu.
Ndio.
Hawakupendi.
Ndio.
Wanakuroga. Sasa ana hali mbaya.
Ndio.
Na mimi sasa natoa tamko rasmi.
Yes.
Mama mkwe akate kamba kabla ya saa 2 za usiku.
Sio mama mkwe tu nabii. Sio mama mkwe tu, ni pamoja na wifi yake. Wote wana hali mbaya.
Wote wana hali mbaya.
Wananyoa nywele kichwani.
Mwanamke
Wananinyoa nywele kila siku za kichawi usiku. Wananinyoa nywele usiku.
We.
Ndio.
Haki ya Mungu.
Hamna kinachoenda kwenye maisha yangu.
Leo nitawanyoa hadi sehemu za siri.
Hawataki maombi.
Wewe sinakuwa na kunyoa nywele. Tumi leo naenda kunyoa kote. Sema amina.
Amen.
Mama mkwe nitamnyoa amesha kufa.
Oh yes.
Na baada ya mama mke kuzikwa tu ndani ya siku 3.
Yes.
Mwanamke anafuata, mwanaume anafuata.
Oh, yes.
Ungeshangilia nikupuko nikupe mapumziko kutoka kwa wachawi wako. Nasikia sauti inaniambia pesa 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 pesa.
Yes sir.
Baba hawataki, nimegairi. Baba asante. Maana unatenda vitu ambavyo watu wanashangaa.
Amen.
Inaonekana tu ni kama kautoto.
Amen.
Lakini kila ambacho kinaonekana kama kautoto, umo ndio umebeba miujiza watu wako.
Amen.
Lakini pingili zimeponywa, masikio yamefunguka.
Amen.
Hapa kansa zinaponywa.
Oh yes.
Ukimwi.
Oh yes.
Pressure.
Yes.
Cheki, jana nilikuwa kwenye TV.
Amen.
Jana.
Ndio.
Jana.
Yes.
Ilikuwa ni jana?
Ndio.
Nani somebody Masawe?
Anaitwa Masawe Mushi.
Jina la kwanza nani?
James Masawe.
James Masawe kutoka anatoka Tanga au Moshi?
Moshi.
Moshi. Moshi. Ameparalyze kwa sasa hivi ni miaka 3.
Yes.
Hawezi kutembea. Mke wake nilimtabiria anaitwa nani? Somebody huyo. Kakimbia. Renata.
Yes.
Si ndio huyo?
Ndio.
Nimekumbuka kwa sababu kuna Renata mwingine yuko kule nyuma. Sio wewe uliyekimbia, ni yule mwingine.
Yes.
Sema mimi nakubasikia.
Amen.
Nadhani hao watu wanaroga hawa.
Fire.
Hivi naongea na watu hapo?
Oh yes.
Ndugu zake wamemkimbia. Ana mdogo wake tu mmoja na yeye alikuwa ni kiwembe anaroga wenzake.
Yes.
Jana ametembea mwenyewe nikiwa hapa kwenye TV.
Amen.
Mshua moja ni Morogoro yule au yule aliyekuwa na kansa alipotuma sadaka ya twende tukamwone nabii. Hiyo ni sadaka ambayo mimi mwenyewe nakupigia simu.
Yes.
Kwa simu yangu, wewe unipigii.
Amen.
Ni mimi nachukua simu yangu na kukupigia.
Amen.
Sema mimi nakusikia.
Amen.
Manake nitapata namba yako kwa kuwa umetuma sadaka.
Yes.
Na nakupigia kwa muda wangu wa kukuhudumia masaa 2, masaa 3, niko na wewe tu na vijari kwenye maisha yako.
Amen.
Mke wake alikuwa ni mgonjwa.
Yes.
Nikatoa tamko. Baada ya kumkomboa, mke wake kansa ikapona.
Yes. Amen.
Na yeye uchumi ulikuwa umeshuka, leo anafanya kazi, anasafiri kwenda Nairobi na Ghana.
Yes.
Si ndio huyo wa Tanga?
Ndio huyo baba.
Kuna watu wameanza kuroga.
Nabii wa Mungu.
Hey.
Huyo naye alikuwa ameanza kumiliki vikoba. Umesahau vikoba.
Yupi?
Wa Tanga.
Huyu wa Tanga.
Yes.
Ameanza kumiliki Huyu ulikuwa na seli uzaliwe mzalamu.
vikoba. na hela zikapotea.
Sema mimi nakuba nisikie.
Amen.
Kwa hiyo umbali sio tatizo.
Yes.
Imani yako ikijaa kwenye chombo, na ukayagusa mafuta ya nabii, mafuta ya nabii atasafiri kukugusa.
Yes. Amen.
Huyu jamaa wa Mwanza sijui hata ametendewa nini, lakini nakumbuka uchumi Na biashara. Na ninavyopenda kutabiri hivi, mnanipa dakika 15 nitabiri tena.
Yes, sniper.
Hallelujah.
Prophesy.
Hivi mnajua na baba yenu napenda kutabiri.
Yes.
Baba ametenda kwa ukubwa.
Amen.
Huyu aliyetulinda toka Januari.
Oh yes.
Hata sisi ukituuliza tunashangaa.
Amen.
Huyu ndiye atakayetuhifadhi mwezi wa 12.
Oh yes.
Atatuhifadhi katika madhabahu hii.
Oh yes.
Huyu ndiye anatukabidhi 2024.
Amen.
Ndani yake hatutaona njaa wala majuto.
Oh yes.
Ndani yake hatutaona magonjwa wala laana.
Oh yes.
2024 tutavikwa vazi la baraka.